Kwa utulivu niseme nimeipokea Pamba Jiji. CPA na mimi tulikuwa na ushindani, yeye akisema Pamba itapanda na mimi mkuu wa mkoa wa Mara wakati huo nikisema Biashara United ya Mara itapanda. Sasa mchawi mpe mtoto alee. Sasa mimi sikuwa mchawi, lakini nilikuwa natimiza wajibu wangu, na wajibu wangu niliutimiza kikamilifu. Na kwa hasa kwa wakati ule ndoto yangu ilikuwa ni kuifunga timu ya Pamba ya Mwanza na ilikamilika. Sasa leo ninaombeni radhi watu wa Pamba, nilifanya makosa. Kwa hiyo kwa kuwa mlezi wangu wa kisiasa na wa kimichezo yupo, na leo tumekubaliana pia tuyamalize kabisa. Tukitoka hapa nitakaa na management ya timu ya Pamba, lakini leo nitaiongoza timu ya Pamba pale uwanja wa Nyamagana kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo mimi na Makalla tutahamia huko ambako amesema kuhakikisha kwamba Pamba ya Mwanza inapanda. Kwa hiyo dhamira ya Mheshimiwa Makalla na dhamira yangu ni timu zote hizi mbili za kanda ya Ziwa ziweze kupanda ligi kuu. Lakini sisi sasa wana Mwanza tunataka sisi tupande kwa njia fupi kwa kuwa timu mbili za kwanza, na wengine basi tuwaombee dua na wao wapande kwa njia nyingine, kwa sababu timu zinatakiwa nne. Kuna ubaya gani zote zikipanda za kanda ya Ziwa?
Najua baada ya uteuzi wangu wengi itakuwa imewasumbua katika mitandao, wachambuzi. Mimi nataka niwahakikishie neno la kwanza, azima ilikuwa Pamba ipande, Pamba itapanda. Mkuu wa mkoa wa Mara hayupo tena kule, yuko mwingine. Mkuu wa mkoa wa Mwanza atahakikisha Pamba inapanda. Tumebakiza mechi tatu, zote zilikuwa katika mpango kazi. Ramani ilishasoma yote namna gani zinatoka. Kwa hiyo mimi niwahakikishie nitakwenda kule, lakini ile mikakati niliyoiweka ya kumalizia mechi tatu tutashirikiana. Na ili nitaka niliweke hivyo ili angalau saikolojia ya wachezaji ikae vizuri. Mimi nilikuwa mlezi wa Pamba. Mkuu wa mkoa wa Mwanza automatically atakuwa mlezi wa timu ya Pamba. Mheshimiwa Saidi Mtanda, tungeulizwa uhitaji wa kweli wa kupanda timu, tungemuomba Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni Pamba. Wote tunahitaji, hata wewe ulikuwa unahitaji, lakini maombi yetu Mungu atusikilize, Pamba ipande. Kwa hiyo mechi tatu zilizobaki, mpango kazi upo, tutautekeleza na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia timu ya Pamba iweze kupanda.